Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Naitwa Azizi Msemo, ni afisa viwango katika Shirika la Viwango Tanzania, idara ya uandaji viwango, katika kitengo cha uandaji wa viwango vinavyohusiana na majenzi, hasa ujenzi wa majengo, barabara na miundombinu mingine. Dhumuni la kuzungumza na ninyi leo, ndugu waandishi wa habari, ni kuweza kueleza kuhusiana na viwango vya matofali, hasa matofali ambayo yanatengenezwa kwa kutumia simenti na mchanga. Kabla tujazungumzia kwa in detail kuhusiana na viwango vya matofali, ni vyema nikaeleza muweze kufahamu nini maana ya viwango. Viwango ni nyaraka kama mnavyoweza kuona, nyaraka kama hii ambayo inakuwa inaainisha matakwa ya msingi ya ubora wa bidhaa husika. Sasa kwa viwango vya matofali kimsingi inakuwa inaainisha ubora wa viwango vya matofali. Na katika mchakato wa uandaji viwango, kwa nini tunakuwa tunaandaa hivi viwango? Kuna mpango wa taifa wa uandaji viwango ambao unakuwa unaainisha zile bidhaa ambazo zikitumiwa na Watanzania zinaweza zikaathiri afya ya walaji au inaweza ikaathiri usalama wa watumiaji wa ile bidhaa au vile vile inaweza ikaathiri uchumi wa nchi. Sasa taifa lina mpango wa uandaji wa viwango. Kwa hiyo kila mwaka tunakuwa tuna program ya uandaji wa viwango ambao vipo kwenye kundi la viwango vya lazima na pia kuna viwango vile ambavyo vinatoka katika kundi la viwango vya hiari. Kwa nini tunaandaa hivi viwango vya matofali? Ni muhimu kwa nini? Kwa sababu hivi viwango vya matofali, kuchukulia mfano ndugu mwandishi wa habari, nyumba imejengwa na tofali ambalo halina ubora. Alafu ikitokea labda tetemeko la ardhi, nyumba inaanguka, inaleta madhara kwa wale watumiaji. Kwa hiyo kimsingi tunaandaa viwango sawa kwa ajili ya kulinda usalama kwa wale watumiaji wa hiyo bidhaa. Pia kuna swala la uchumi pia, kwamba unapokuwa unatumia bidhaa ambayo haina ubora, manake uchumi, kitu umekinunua leo, baada ya muda kinakuwa nyumba imeharibika, kwa hiyo unahitaji kufanya matengenezo, kwa hiyo inaathiri uchumi wa mtumiaji. Sasa katika hivi viwango vya matofali kuna vigezo mbalimbali ambavyo vimeainishwa katika viwango. Kuna vigezo vya vipimo vya matofali, yani urefu, upana. Pia kuna vigezo vya uimara wa matofali ambao tunaita compressive strength. Kuna muonekano, umbo na vigezo vingine ambavyo kwa mizigo ambayo inakuwa inauzwa kwa wingi, kunakuwa na taarifa za mzalishaji pamoja na taarifa za siku za uzalishaji na kadhalika. Sawa. Hivyo ndugu waandishi wa habari, tunawahamasisha wazalishaji wote waweze kuthibitisha ubora wa bidhaa zao, kwani bidhaa ambazo zinakidhi viwango vya ubora ni zile ambazo pia ni salama kwa watumiaji. Nashukuruni sana. Dhumuni la kuzungumza leo ni kuhusiana na kuelezea juu ya viwango vya matofali, hasa yale matofali ambayo yanatengenezwa kwa kutumia bidhaa ya simenti pamoja na mchanga. Kwa kitaalamu tunaita concrete bricks and blocks. Na shirika la viwango tuna kiwango namba TZS 283 ambacho hiki ndio kiwango ambacho kinaainisha matakwa ya matofali ambayo yanatengenezwa kwa simenti na mchanga. Kwa nini shirika la viwango tumeandaa hivi viwango vya matofali? Dhumuni kubwa la kuandaa hivi viwango vya matofali hasa ni kulinda usalama wa wananchi. Kwa mfano, kwa jengo ambalo limejengwa kwa matofali ambayo hayana uimara unaotosha, ina maana ikitokea disaster yoyote, kwa mfano tetemeko la ardhi au mtikisiko wowote ambao jengo likashindwa kuhimili, basi ile jengo linapokuwa limebomoka linaweza likasababisha madhara kwa wale wakazi au occupants wa lile jengo. Sababu nyingine pia ni sababu ya kiuchumi. Tunafahamu kwamba unapokuwa unanunua bidhaa ambayo haina ubora, umeitumia leo, baada ya muda imeharibika, utahitajika tena kununua bidhaa nyingine. Kwa hiyo pale unakuwa haujazingatia swala la uchumi. Hivyo hivyo kwa upande wa matofali, kwamba unapokuwa umejenga jengo ambalo hana matofali yake hana ubora unaotakiwa, basi matofali hayo utahitajika kufanya matengenezo ya mara kwa mara katika hilo jengo unalokuwa umelijenga. Kwa hiyo kwa wazalishaji pia Kwa swala la kuwepo kwa hivi viwango vya matofali itawasaidia pia watakapokuwa wamethibitisha ubora wa bidhaa zao, itawasaidia pia kupata masoko kwa kuuza bidhaa zao, ikiwezekana ndani ya nchi na pia hata kwa nchi zetu za nchi za jirani, kwa za hizi za Afrika Mashariki. Kwa hivyo basi tunawahamasisha wazalishaji wa bidhaa za matofali waweze kuthibitisha ubora wa bidhaa zao. Hakikisha kwamba bidhaa zote ambazo ziko katika soko zinakidhi viwango vya ubora, kwa kuwa tunapima mara kwa mara hizo bidhaa ambazo ziko katika masoko. Lakini pia kuna wazalishaji ambao tayari wameshathibitisha ubora wa bidhaa zao shirika la viwango. Kwa unapokuwa wewe unaenda kwa mzalishaji ambaye amethibitisha ubora wa bidhaa zake, unakuwa na uhakika kwamba hii bidhaa inakidhi viwango vya ubora.
Na vipi kwa wale ambao bado hawajathibitisha, mnatoa rai gani kwao na mnachukua hatua gani nyinyi kama shirika mnaohusika moja kwa moja?
Tunatoa rai kwa wazalishaji wote wa bidhaa za matofali kwa sababu waweze kuzalisha matofali ambayo yana ubora na wafike shirika la viwango kuweza kuthibitisha ubora wa bidhaa zao, na kimsingi wanaweza wakafanya maombi yao kwa kupitia kwenye tovuti ya TBS www.tbs.go.tz, au kama wanahitaji maelezo ya kina juu ya swala zima la uthibitishaji wa ubora wa bidhaa, wanaweza wakawasiliana na shirika la viwango kwa namba za simu ambazo ni hawatalipa gharama zozote, 0800 110827. Kwa wanaweza wakapiga hizo namba, pia wataweza kuongea na watu wa huduma wetu ambao wataeleza kwa kina namna gani wanaweza wakathibitisha ubora wa bidhaa zao.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.